Nasaha24 TV.
Awali ya yote tunamshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetupatia kibali ya maisha moja, lakini mbili akatupatia kibali cha sisi kuwa Waislamu. Tatu, ametupa kibali ya sisi kuishi ndani ya masiku 10 bora katika masiku ya mwaka mzima. Kalenda ya Kiislamu ina siku 350 na kalenda ya miladi hii 2025 mwaka mzima una siku 365. Katika masiku yote haya sisi tumepewa kibali cha kuishi ndani ya siku 10, siku bora katika masiku yote hayo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutupatia vibali vya kuishi ili kuendelea kufanya matendo yaliyokuwa mema. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hadithi ambayo iko kwenye kitabu cha Imam Bukhari, hata ukienda kwa Imam Abu Daudi pia unaikuta, na vile vile Imam Tirmidhi ameieleza hadithi hiyo kwa kusema hadithi ya Ibn Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu ametueleza hivi. Na huu ndio ujumbe wetu wa leo, masiku 10 bora. Lakini ubora wake ni upi? Kitu gani kimefanya masiku hayo yawe bora? Wewe na mimi tukawa ndani ya masiku hayo 10 bora. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min ayami, hakuna siku wala haijawahi kutokea siku, al'amalu fihinna, hiyo siku kufanya matendo mema, al'amalu salih fihinna, kufanya matendo mema ndani ya siku hizo ambazo ndizo hizi siku tulizonazo, ahabu ila Allah, matendo hayo Allah anakuwa anayapandisha daraja na kuyapenda azza wa jalla, isipokuwa masiku haya ya ayyamul ashr, masiku 10 ya Dhulhijja. Masahaba walishangaa wakasema, ya Rasulullah, yani hizo siku ubora wake na hizo siku fadhila na amali njema Allah anapenda kuliko hata jihadi jinsi anavyoipenda, hata aljihadu fi sabilillah. Maana umetuambia amali njema bora hakuna inayoshinda jihadi, yani watu kwenda kupambana kwa ajili ya dini ya Allah iwe juu. Hili umeliorodhesha kwamba ndio amali bora kuliko amali zote. Leo unatuambia kwamba kuna amali nyingine ukiifanya ndani ya masiku haya 10, amali hiyo inakuwa bora kuliko amali zote. Hata aljihadu fi sabilillah, hata jihadi pia ya Rasulullah. Qala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata aljihadu fi sabilillah, amali hizo ni bora, hata hiyo jihadi haifui dafu. Labda kama mtu atakwenda jihadi akaenda kwa nafsi yake mwenyewe, lakini vile vile akaenda kwa mali yake, halafu asirudi na mali na wala yeye mwenyewe asirudi akafia huko huko, huyo kidogo anaweza akashindana na mtu atakayeswali swala tano ndani ya ayyamul ashri, ndani ya masiku haya 10, swala zake zinakuwa bora kuliko ibada yoyote, kuliko mtu atakayetoa sadaka zake ndani ya hizi siku 10, sadaka hiyo inakuwa bora kuliko amali yoyote, hata aljihadu fi sabilillah.
kuliko yule atakayefanya albirru, akafanya wema baina ya watu na waja, au akaunganisha udugu, birrul walidain. Mtu atakayefanya wema kwa wazazi wake wawili ikiwa wako hai, ikiwa mmoja hayupo akafanya wema kwa mzazi wake mmoja, huo wema kama alikuwa anampa vocha ya shilingi 1000 miezi mingine au siku nyingine, akimpa vocha ndani ya siku hizi 10 ni bora kuliko masiku mengine yoyote, kwa sababu ameunganisha mahusiano yake yeye na mzazi wake. Hata silatul arham, hata yule atakayeunganisha udugu, ndugu waliogombana watakaopatana ndani ya mwezi huu, yani hizi siku za Dhulhijja, ashri Dhulhijja, na siku zinakwenda mno, masiku yanahesabika ayyaman ma'lumati, masiku yenye kuhesabika maalum. Al'amalu fihinna, matendo mema ndani ya siku hizo, ahabu ila Allah. Idha kana al'amalu salih yuhibbuhu Allah, ikiwa matendo mema ukiyafanya ndani ya siku hizi 10 Allah anayapenda, lipi tena unalitaka ulifanye ambalo Allah subhanahu wa ta'ala asilipende ndani ya siku hizi ambazo Allah ametupa? Ni matendo gani mema utayafanya mengi yaweze kutosheleza wewe kwenda peponi? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Adam na mitume wengine waliotangulia kina Nuh waliishi miaka mingi sana. Famathala Nuh alayhi salatu wassalam, Nabii Nuh ameishi miaka 950, na hii ni miaka ya kupewa utume, kazi yake ya utume miaka 950. Toa miaka ambayo bado hajapewa utume, maana yake alikuwa na miaka zaidi ya 1000. Miaka zaidi ya 1000 kwa Nabii Nuh, ikiwa anaswali, anafunga, anatoa sadaka, anafanya mambo mema, huyo mtu tutashindana naye vipi kwa amali? Miaka 950 kwa miaka 60, wapi na wapi? Wapi na wapi? Nabii Adam alipewa miaka 900 na sisi hatuwezi kuwashinda watu waliotangulia. Angalia, hatuwezi kuwashinda kwa umri wala hatuwezi kuwashinda kwa ukubwa. Nabii Adam alivyoumbwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Nabii Adam ameumbwa akiwa ana urefu wa dhiraa 60. Urefu wa dhiraa 60 ukiconvert kwenda kwenye mita sawa sawa, la ilaha illa Allah, mita 37 urefu wa mtu, mita 37. Mafundi mkafanya utafiti, nikiwa nimesimama hapa ni mpaka mlangoni kule, urefu wa mtu kwenda juu. Maana yake hapa kwenye hii paa Nabii Adam alikuwa labda ndio kiuno chake kinaishia kwenye paa, kichwa kiko mbali huko, mita 37, nusu uwanja wa mpira karibia, ndio urefu wa Adamu. Alafu upana wake, yani ule upana wake, wide yake ilikuwa ni dhiraa 7 sawa sawa na mita 4. Mita 4 upana, jitu sawa sawa. Utamshinda wapi Adam kwa urefu na upana? Wewe fanya utakavyofanya, kuwa mkubwa utakapokuwa mkubwa, huwezi kumshinda Adam. Angalia haya nayaleta ili kubainisha kwamba umri wako ni mchache sana, matendo mema yanatakiwa ili ukashindane na kina Nabii Nuh. Umbile lako ni dogo sana na linapungua siku hadi siku, toka dhiraa 60 mpaka sasa mtu mzima aliyo sawasawa ni mita futi, sio mita, futi 6. Mtu mrefu sana futi 6 pointi ngapi sijui, huyo ndio mrefu sana kuliko wote. Sasa nilichokuwa nataka nimaanishe hapa, ndugu yangu katika imani, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa hatuwezi kuwashinda wale waliotutangulia kwa miaka mingi, watakuwa wamefanya matendo mengi, ummati huu ukapewa ofa kwamba masiku 10 ya Dhulhijja, yeyote atakayefanya amalun salih atalipwa malipo ya kuwashinda au kuwakaribia Wale walioishi miaka 950. Ikiwa katika Dhulhijja unapata ofa ya kuongezewa amali ili ukalingana na mitume waliotangulia. Hali kadhalika tumetoka katika mwezi wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema atakayediriki Lailatul Qadri ni sawasawa na mtu aliyofanya ibada na matendo mema kwa miaka 83. Ni ofa ilishapita mwezi wa Ramadhani. Kuna ofa nyingine iko mbele yetu, baina aidina, khudhuha ya ibadallah, ichukueni hiyo ofa, msiilazie. Hiyo ni nafasi, walfursatu la tatakararu, umri hausimami na nafasi haiji mara mbili. Falaallaha, huenda nafasi hii uliyoipata ya kuingizwa katika jahazi la watu watakaoishi ndani yake ndani ya masiku haya 10, huenda mwaka huu ukawa ni mwaka wako wa mwisho, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala husnul khatima, mwisho mwema. Ibadallah, kwa nini haya masiku yakawa bora? Isma madha yaqulu Allah, sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje. Wal fajr wa layalin ashr. Allah aqsama bihadha al-ayyam au bihadhihi al-ayyam, Allah ameyaapia masiku haya. Wal azim, na idha aqsama Allah bi shay'in dalla hadha ala idami makanata. Mwenyezi Mungu anapoapia jambo, hilo jambo maana yake lina nafasi kubwa sana, lina hadhi, lina umuhimu. Allah anaapa kwa alfajiri. Alfajiri na umuhimu, alfajiri na washinda wengi. Alfajiri yumkini wengi wetu hapa hawajasali alfajiri kutokana na umuhimu wa alfajiri, na kwa sababu mambo muhimu hayawapati watu wengi sana, watu wachache ndio wanakutwa na hayo mambo muhimu. Alfajiri nayo ikaapiwa kwa sababu ni watu wachache wanaweza kuitekeleza hiyo alfajiri, na wengi wakawa bado wamelala. Kwa hivyo basi Allah anawapa ofa wale walioswali alfajiri kwamba wamefanya jambo kubwa na wamefanya tendo na matendo ambayo ikiwekwa kwenye mizani yao siku ya Kiyama itashindanishwa na mtu aliyofanya ibada miaka 950. Wale ambao hamswali alfajiri, ni fursa kiasi gani inawapita hiyo? Kwa nini siku hizi 10 zimekuwa bora? Annaha al-ayyam al-ma'lumat allati shar'a fiha dhikru, ni masiku haya ambayo maalum Allah ameweka kuwa ni sheria ndani yake kufanya dhikri. Allah asema wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Siku ni hizi ni siku maalumu muhimu, na Allah ameziita hivyo katika suratul Baqara, katika suratul Hajj aya 20. Ndugu zangu, haiwezi ikawa kitu maalum alafu ikapita hivi hivi. Umaalumu wa siku hizi ni kwa sababu wako watu maalum wamechaguliwa na Allah kutekeleza yale walioambiwa wayatekeleze. Ahibati fillah, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni toba tutubie, ikiwa ni infaka tutoe, ikiwa ni birrul walidaini tufanye, ikiwa ni sala tudumishe. As-sala, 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 ibadallah, ayuha rijal. Sala tena kwa jamaa msikitini. Wanaume tuna mambo mengi, njoeni mswali sala za jamaa msikitini. Ukiweza kuswali hizi siku 10 zote sala ya jamaa msikitini bila kukupita, wewe umetengenezewa maisha yako ya miaka mingi mno, na hilo ndilo tunalotaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, haya ni masiku muhimu, ayama maalumati, na yanahesabika pia ni maadudati, ni siku 10 tu, zikipita hizo ni mambo mengine tena, hayo yanaelezwa. Ndugu zangu katika imani, limadha ikhtassa Allah, kwa nini Allah amezifanya hizi siku 10 kuwa ni siku bora kuliko masiku mengine yoyote? Ni kwa sababu ijtimaa ummahatul ibada, ibada zote unazozijua kubwa, yani ibada zile kubwa zote zinakusanyika ndani ya masiku haya 10. Le kivipi? Hizi ndio siku za talbia, ni siku ya kumdhukuru Allah na kumkabir.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hiyo ni nguzo ya kwanza katika nguzo tano ya Kiislamu. Takbiri hizo zinapatikana kipindi hichi cha Dhulhijja. Ibada nyingine inayopatikana as-sala, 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 swala ziswaliwe kwa wingi, salatul mafrudha wa salatul nawafil, swala za sunna qabliya, ba'diya, salatu duha, salatu layl wa tahajjud. Jipinde, jikaze, masiku ni machache, yana kheri kubwa. Jambo la tatu linapatikana az-zaka, az-zaka, az-zaka. Watu wanatoa sadaka na zaka ndani ya masiku haya 10, yanapatikana ijtimau ummahatul ibada, az-zaka. Ibada nyingine kubwa as-sawm. As-sawm, Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yasumu 9 Dhulhijja, alikuwa akifunga siku 9 hizi za Dhulhijja, na ametoa amuru atakayeweza azifunge. Atakayeikosa funga ya kipindi hichi cha siku 10, basi angalau isimpite funga ya Arafa.
Namshukuru Allah kuweza kutujalia kutupa afya njema. Kwa hilo cha msingi ni kuangalia masiku haya kwamba faida gani zinapatikana katika masiku haya ili kuweza kujinufaisha na kuja kujilimbikizia zile faida ambazo zinapatikana ili kusaidia mbele ya safari panapo majaliwa.
Naitwa Isihaka Bashiri Mfinanga. Kwenye masiku haya 10 ya Dhulhijja, alhamdulillah tunashukuru kwanza tumeidiriki mwezi, lakini pia tunashukuru pia Allah ametuafikisha tumeweza kufanya mambo yote yanayopatana na mwezi huu, ikiwepo kufunga katika zile siku 9 au 10 za Dhulhijja na kufanya mambo mema yote ambayo yameelekezwa katika utaratibu wa mwezi huu katika Dhulhijja hii. Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atutakabalie dua zetu, sala zetu na funga zetu inshallah.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumejiandaa vizuri na siku 10 ya Hija. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tumalize salama mpaka ifike siku ya tarehe 7 ambayo tutaswali Idi. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tumejiandaa vizuri, tutachinja Mwenyezi Mungu akipenda inshallah. Tutafanya ibada zote tunazostahili na tumeanza ibada za kufunga na kuendelea.